Naam, habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.
Naam, tunaendelea na uchokonozi wa mambo ya hapa na pale. Hiki nadhani ni kipindi cha shule kufunguliwa. Mwaka mpya wa masomo. Hii ni Januari, wengine wanaita Januari. Kipindi cha njaa ni mwezi wenye siku 90 huu. Ndio miezi mingine na siku 30. Huu na siku 90.
90 za kiroho.
Hali ni tete. Bwana, wazazi pande kuu nne za Tanzania wakilalamika. Wazazi wakilalamika. Jamani, mzazi anasema nipunguzie bei bana, mtoto nimepeleka shule bana. Yani hali yani mimi nao wanne.
Nipunguzie bei.
Mzazi analalamika, jamani nipunguzie bei bana. Yani kwa nimepeleka juzi tu Jumatatu hapo watoto nimepeleka watoto wanne. Wawili primary, mwingine amlipia 1,200,000 yuko kindergarten. Watatu wako sekondari form 1. Mzazi huyo. Kwa anasema hali yangu kwa sasa Januari hii. Ya ni challenge. Wazazi sijajua wanafurahi wanachokifanya au inakuwaje? Ni kawaida kwa Januari wazazi wengi kulalamika. Na wakidai nitafanyeje, acha tu nimsomeshe, nimwandalie maisha yake. Ni kweli wazazi wanawaandalia watoto maisha au wazazi hawajui huko mbeleni watoto watakuwa wakina nani, wako serious na wanachokifanya kweli? Hem, tujadili hili swala kwa
Kwanza mimi nasikitika kusema kwamba hao wote wanaosema wamelipiwa watoto karo, wazazi wanalalamika, sio wazazi, ni wazinzi waliozalisha watoto.
Naam. Ni nani hao? Eh?
Kwa sababu
Uzinzi ni kwenda kinyume na ndoa, lakini yani I mean ni kitendo cha kufanya ngono.
hata na wewe unapokwenda kinyume na formula za ulimwengu tayari ni mzinzi.
Ushakuwa mzinzi tayari.
Umezini, maana yake umeshuka kwenye your higher ability to the lower ability. Kwa hiyo tayari umeshafanya mission au uzinzi kwa lugha nyingine, adultery.
Kwa hiyo watoto waamini wazazi wasilalamike katika process ya kulipia watoto nini ada.
Mimi nimesema hivi, nasikitika kwamba hao wanaolalamika sio wazazi, ni wazinzi. Kwa sababu gani?
Mzazi alalamiki.
Mzazi wa faida nimeandika mara nyingi nikasema hadhi ya mzazi hufanya mtoto ajivune. Umeshanipata?
Naam, naam.
Kwa hiyo mzazi yeyote anayelalamika maana yake hafanyi mtoto wake ajivune. Kwa uelewa wangu mimi huyo sio mzazi, na nasikitika kusema kwamba Tanzania wazazi wengi sio wazazi. Sasa tukasema kwamba ni wazazi shirikishi, wazazi wa matukio. Yaani wapo pale kwa matukio na wapo pale kupumbaza watoto, kwa sababu wewe kama ni mzazi una watoto wanaenda shule na unataka watoto wajifunze, lazima uhakikishe kwamba hao watoto wana contribute kwenye karo yao ya shule. Wanashiriki kuproduce karo yao ya shule.
I see.
Ili wafili kwamba shule ni responsibility yao, sio ya mzazi. Maana wazazi wengi ukiwaona wanapeleka watoto shule utahisi wanapenda watoto wao. Au wazazi wengi wanahisi watoto wanapenda kwenda shule. Mimi kwa research zangu watoto karibu asilimia 90 na kitu hawapendi kwenda shule.
Watoto wengi.
Wengi.
Asilimia karibu 90.
90 na kitu, 98, 99, hata 100.
Hawapendi.
Hawapendi kwenda shule. Kwa sababu watoto wanapoenda shule wanataka wapate majibu ya kinachowapeleka shule. Kwa watoto wengi wanafurahia kwenda shule kwa sababu wanaenda kucommune na watoto wenzao. Sio kwamba kwa sababu wana ndoto za kumaliza shule na kufaulu na kuwa na maisha yao. Mwenye zile ndoto ni mzazi na serikali inayoshinikiza kwamba watoto waje shule.
Waje shule.
Ila watoto wenyewe wanaenda shule hawataki shule. Umeona bwana? Kwa hiyo
Sasa umesema watoto wawe sehemu ya kujilipia ada.
Yes. Wawe sehemu ya kushiriki, waone wajibu wao kwamba kama ni shule kweli iwe ni wajibu wao pia.
Lakini yule sio wajibu wao kutoa pesa au kuchangia au kushiriki kwenye kulipa ada. Sio wajibu wa watoto kwa sababu aliyezaa ni mzazi, anawajibika.
Kwa mzazi, Kwa mzazi wa kawaida ataona sio wajibu wake, lakini ukumbuke huyu mtoto hamna sehemu nyingine utamfundisha kuhusu maisha yake isipokuwa nyumbani unapoishi naye.
Umeshanipata?
Naam.
Kwa hiyo lazima mtoto umwandae kuanza kujiwajibikia.
Naam.
Alafu wazazi wengi lazima walalamike kwa sababu wamepeleka shule watoto kwa ulimbukeni. Kwamba mwingine amepeleka mtoto wake private na yeye anapeleka mtoto private. Ukisoma saikolojia ya mfumo wa elimu, unapotaja private school, maana yake ni shule ambayo inatakiwa ijitegemee, iwe na mtaala wake. Kwa sababu shule ya serikali ambayo ni public school ina mtaala wa serikali. Na wewe unatuambia ni private school lakini ina mtaala wa serikali. Sasa hii ni nini? Kwa privatization yako ni ipi?
Ni
Ni ya majengo au ni ya jina la shule?
bila shaka ni policies au sera za nchi kwenye kusimamia uniformity, yani ule ulinganifu wa masomo watoto wanayosoma. Unajua issue sio kwa private.
Yes.
Sasa private maana yake kila mtu ajiamlie kufanya anachotaka. Kuna mwongozo wa Wizara ya Elimu.
Mwongozo unatakiwa uwepo, lakini mtu anaposajili shule lazima mumuulize shule yako itaproduce watoto wa aina gani. Sio kwamba unakuja kusajili shule private alafu tunaona tu unafuata mtaala wetu. Lazima tukuulize shule yako itasajili mtoto wa namna gani. That's a private school.
Okay.
Umeona? Hiyo nyingine kinyume na hapo sio private school, ni public school ambayo imeprivatize majengo.
Hey.
Umeona? Kwa hiyo sisi tuna shule za watu binafsi, ubinafsi wa majengo, private school za majengo.
Sio mfumo.
Sio private school za mfumo wa elimu. Hatuna, labda hizi ambazo zina mfumo wa Cambridge.
Anyway,
Lakini hao wengine wote hawa ni wazazi wengi wamepigwa za uso. Wamedanganywa kwamba hizi ni private school.
Sio kweli.
Hizi ni public school zinazoitwa kwa jina la private school.
Wana majengo yao.
Maana unapoita private school uwe na mtaala wako au uwe na extra curriculum. Mimi ninapokuletea mtoto wangu shuleni kwako, nataka mwaka ukiisha uniambie huyu mtoto umempa nini kutoka kwenye shule yako.
Okay. Lakini kajua yes no about yes, Kiingereza safi kabisa.
Sasa huo ndio upumbavu ambao wazazi wengi wanao. Wanadhani kuongea Kiingereza ni kuwa na uelewa.
Hey.
Ule ni upumbavu tu kama upumbavu mwingine. Kiingereza ni kama kinani tu, kidengereko, nothing more. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ndio challenge ambayo unakuta tunayo ambayo inatutokea. Umeona? Sasa watu wanachokosea wazazi lazima wateseke na karo. Kwa sababu gani? Wazazi wengi wameingia chaka. Umeona? Bila wao wenyewe kujua. Wamejikuta tu wako chaka na yeye amechukua watoto wake amepeleka private kwa sababu watu wengi hawajui saikolojia ya elimu. Anajua kweli mtoto wake anasoma private.
Nilimsikia kiongozi mmoja wa serikalini ametoa ushauri. Akamwambia watoto, I mean wazazi, msipeleke watoto kwenye shule za private kama fashion. Kama fashion. Pima uchumi wako, kama uchumi mzuri, una angalau peleka. Sasa kuna wazazi uchumi ni wa kubangaiza, lakini wanajilazimisha. Kwa akashauri isiwe fashion, ndio neno kubwa ambalo kaliongelea pale.
Sasa hajaongea vizuri, sijajua ni nani amezungumza hivyo. Hajaongea vizuri. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba wazazi wengi wanapeleka watoto shule for fashion. Sio kwamba wanaelewa wanachokifanya.
Hawakielewi.
Wengi wanapeleka watoto shule kwa fashion. Na hizi shule zinaitwa za private school ni fashion.
Okay.
Ile tunasema ni kama educational fashion. Fashion ya kielimu. Umeona? Sasa hizi shule zote za unaita private ile ni fashion, sio kwamba ni reality. Kwa sababu hakuna kitu zina produce kinyume na hizi shule za public. Mtaala ni mmoja, tofauti ni lugha ya matumizi.
Lugha.
Tena nao sio lugha ya matumizi, lugha ya mentioning. Sio matumizi. Kiingereza, maana hizo shule nyingi ambazo hizo wanaita private school, kama ni Kiingereza ni mentioning, sio kuzungumza Kiingereza.
Naam. Ile wana mention maneno ya Kiingereza.
Wana mention maneno, sio wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wazazi wengi wamejikuta wako kwenye hasara, wako kwenye mateso kwa sababu ya ushamba na ujinga wa uelewa walionao.
Wanaongea maneno ya Kiingereza, sio lugha ya Kiingereza. Labda
Kwa hiyo naweza nikasema wazazi wengi, karibu wengi wanaosomesha watoto private school ni wajinga, hawana akili.
lakini wapo wenye hela zao, ile ada sio tatizo kwao.
The issue sio ada. The issue ni product tunayotoa. Ada is not an issue.
Okay.
Issue ni product unatoa nini?
Kwamba final point ya mtoto pale anatoka na nini?
Yes. Yes. Hiyo ndio issue ya msingi. Mtoto huyu anakuwa nini baada ya kusoma private school?
Nini saikolojia ya wazazi kulalamika?
Saikolojia ya wazazi kulalamika ni kutaka Kujionesha kwamba wana majukumu.
Okay.
Wanataka wajioneshe Ehe, asio wakiumia, wanataka wajioneshe kwamba wana majukumu.
ndani kwa ndani wakiumia.
Nasomesha. So unajua watu wanataka ule kujimwambafai. Yeye naye aonekane kwenye jamii ana kitu ana contribute, wakati ana contribute upumbavu tu, hamna kitu ana contribute. Mimi huwezi kuniambia nipeleke mtoto private school, anaenda kusoma nini? Anaenda kusoma nini?
Labda unakwepa labda unakwepa gharama.
ambacho wenzake hawasomi kwenye public school. Shida sio gharama. Na angalia pesa ninayowekeza lazima niletee matokeo sawa na nicho. Unajua wazazi wengi ni kwa sababu hawajui the nani saikolojia ya investment. Wewe bahati nzuri umesoma uchumi unaelewa.
Naam.
Haiwezekani niwekeze pesa nyingi kwa kile kitu ambacho nawekeza hakiwezi kunirudishia hiyo pesa.
Hapo utakuja cheza hesabu.
Maana inatakiwa mtoto wangu kama anasoma private school, akimaliza form 4, kama nimetumia milioni 10 kumsomesha kuanzia chekechea mpaka form 4, wakati amemaliza form 4 ndani ya ule muda anasubiri matokeo, inatakiwa awe na uwezo wa kunizalishia pesa kwenye ile pesa niliwekeza kwake Yaani anapomaliza tu form 4, kama niliwekeza kwamba milioni 10 toka ameanza la kwanza mpaka form 4, umeona, kama niliwekeza milioni 10, ina maana huyu mtoto anapomaliza form 4 inatakiwa ndani ya muda mfupi awe na uwezo wa kunitengenezea mimi milioni 10 yangu irudi, Maana amesoma shule ya gharama.
kabla ya kumaliza. Irudi. Okay. Sio unaandaa maisha kwa ajili yake.
Naandaje maisha kwa ajili yake? Kwanza kupelekwa shule na mzazi ni privilege, anakupa upendeleo.
Ni haki ya mzazi. I mean ni haki ya mtoto.
Sio haki ya mtoto. Imeandikwa wapi kwenye jua na mwezi nionyeshe? Sio haki ya mtoto kupelekwa shule. Umeona bwana? Sorry. Ule ni upendeleo. Wazazi wanapendelea watoto. Kwa sio kwamba ni haki. Anyway, ni upeo wangu mimi.
Anyway, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi, sababu ile sio mtoto wako tena, ni mtoto wa serikali kwa namna moja au nyingine. Hata jina si unajua amepewa cheti.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo watakubana kwa namna moja au nyingine mtoto aende shule, wakidai ni haki yake ya msingi.
Sasa wazazi hapo ndio wanapofeli. Wazazi wa Kitanzania. Maana unapozaa mtoto wako, unapompa birth certificate, maana yake umempa legal name na umeipa serikali legal authority.
Serikali umeipa mamlaka tena.
Kwa hiyo mtoto sio wako, mtoto sio wako tena, ni mtoto wa serikali.
Kwa hiyo ikitokea
Wazazi wangekuwa na akili, wangekuwa na idemand serikali isomeshee watoto wao. Maana tayari wana vyeti vya kuzaliwa ambavyo ni legal, sio common.
Lakini kwa nchi kama Tanzania ni kweli serikali inasomesha watoto wale.
Inawasomesha wapi? Basi peleka mtoto wako private school, serikali imsomeshe.
Hapana, kwenye shule zake. Hawahusiki na private school.
Sasa shule zake zinatosha?
Bila shaka nafasi zipo.
Ndio maana nikakwambia wazazi wengi wanafanya vitu for fashion. Yeah. Kama serikali inahusika basi ikupe nini? Ikupe fund. Lakini haikupi. Umeona? Sasa hapo ndo wazazi wengi wanafeli. Alafu kwamba ulimbukeni wazazi wengi wa Kiafrika ambao unauona mimi hususan wa Kitanzania, wenyewe ni hawajui ile shopping psychology. Unajua wazazi wengi wana shop mwishoni wakati ni msimu kila mtu ana shop.
Okay.
Pale lazima utumie gharama nyingi kushop.
Yaani kushop maana yake kuandaa manunuzi ya vifaa vya shule.
Kununua manunuzi na vitu tofauti.
Yeah.
Lakini kwa mtu anayejua hawezi kufanya wakati watoto wanafungua shule.
Naona wazazi wengi tarehe Jumapili, I mean siku moja kabla ya kufungua shule ndio wako sokoni kununua madaftari na uniforms.
Si wajinga. Wajinga kwa sababu hawajui shopping psychology. Ni wajinga hawajui. Huwezi kwenda yani wakati tukio limeiva eti unaenda kufanya shopping.
Maana yake utapigwa.
Shopping inafanywa wakati hamna ushindani.
Utapigwa bei ambazo
Kwa hiyo maana wanapigwa, wanabaki tu wanalialia na kubweka bweka.
Kwa hiyo wanunue uniform mwezi wa 10.
Itakiwa mapema kabisa, kama ni uniform nunua mapema. Madaftari nunua mapema. Muda wa kufungua hiyo jela ukifika peleka katoto kako jela kakakae kule. Wewe unasema kako private school. Yeah. Maana kama jela, wewe unajua ndio maana nawaambia wazazi wengi ni wapumbavu. Jela wanakula ugali maharage. Na walipi karo.
Ndio.
Toto lako unalilipia milioni 10 linakula ugali maharage, milioni 2 linakula ugali maharage. Si wote wako jela.
I see it. Na hii jela ya huku ndio mbaya zaidi.
Alafu sasa hizo shule zenyewe ukienda, choo zenyewe zinanuka mpaka funza wanatembea na umelipa millions of money.
Kabisa.
Sasa unaona mzazi unakuta una akili timamu.
Kwa unamaanisha wazazi wasipeleke watoto shule za gharama kubwa.
Na mimi nimesema tunaangalia investment. Kiwango nachowekeza kinaweza kurudi kwa investment inayoweka.
Bila shaka kurudi ni ngumu kwa sababu kuna aina ya sectors tumezisoma kwenye uchumi, mfano kuna aina ya sectors return yake ni ndogo na haizirudishi kwa haraka. Kwa mfano nchi ikiwekeza labda kwenye elimu ama ikiwekeza kwenye issue za ulinzi na usalama, return yake sio ya ndani ya muda mfupi, ni inachukua muda mrefu sana. Sasa kwenye issue ya elimu hiyo return yake sio lazima mzazi uwekeze milioni 10 upate milioni 10. Labda kuna namna nyingine unaweza ukaipata hiyo hela.
Shida unajua inakuja ni kwa sababu hatujaamua kuboresha mfumo wetu wa elimu. Yaani mfumo wetu wa elimu ni kama kabomu fulani kalikojiweka pale, kanasubiri yote aguse kamlipukie. Umeona? Hatujaamua. Siku tukiamua hatutakuwa hivyo.
Hatutakuwa hivyo.
Hatutakuwa hivyo.
Amue nani?
Si ndio wananchi sasa waamue. Wananchi ndio wanatakiwa kuamua.
Serikali yao haiwezi kaamua.
Serikali ni wao wenyewe, mimi nadhani. Yes, kwa hiyo wenyewe wanaweza kuamua zaidi.
Wachokonozi.